Kuna vitu kwenye maisha vinaonekana vya kawaida kabisa mpaka pale vinapogeuka kuwa kumbukumbu isiyofutika. Simulizi hii ni ya kiatu, lakini si kiatu cha kawaida, bali ni kiatu cha kushoto. Jina langu naitwa AJ. Karibu katika simulizi hii tamu. Kila siku saa 2 asubuhi mzee mmoja alikuwa akipita barabarani, kavalia kiatu kimoja tu, kile cha kushoto. Kila mtu alipomuona, wengine walimcheka, wengine walimshangaa, wengine walimpuuza, na wengine wakambeza, na wengine walisubutu kusema huyu mzee ana matatizo ya akili, anavaa kiatu kimoja kila siku miaka yote. Lakini yeye hakujali, aliendelea kutembea barabara ile ile, saa ile ile, akipotelea porini kila siku na kurudi jioni kukiwa kimya kabisa. Lakini kijana mmoja aliyekuwa akiitwa Ali, mwanafunzi wa sekondari, hakukubali kuchukulia jambo hilo kawaida. Akataka kujua ukweli, na siku moja akaamua kumfuata kwa mbali. Akamvuka mzee kwenye barabara ya mkaa, akaingia porini, akapenya vichaka taratibu. Mpaka pale alipoona kitu kilichomgusa moyo, kitu kilichofichua hisia zake, kitu kilichogusa moyo wake. Baada ya kuona mzee Kombo alikuwa ameketi mbele ya kaburi dogo, kaburi lililofunikwa na nyasi. Mbele yake msalaba wa mbao ulioandikwa Asha Kombo, yaani binti wa mzee Kombo aliyefariki mwaka 2008. Ndipo mzee Kombo akaanza kuzungumza kwa sauti ya polepole na yenye upole, lakini iliyojawa na huzuni nzito. Leo ni siku ya 5010 toka uondoke Asha. Bado navalia kiatu hiki cha kushoto ulichonivesha siku ya mwisho, na kila siku nakuja hapa kuzungumza na wewe mwanangu. Bila kiatu hiki naogopa utanisahau. Ali alibaki kimya akitetemeka kwa hisia. Akageuka polepole na kurudi kijijini. Na hakumweleza mtu yeyote habari hizi. Lakini kuanzia siku hiyo aliwaambia marafiki zake kitu kimoja: usimcheke mtu kabla hujajua maumivu anayobeba. Baada ya muda akaandika bango kwenye shule yao: kabla hujamcheka mtu, fahamu historia yake. Na hadi leo kwenye kijiji cha Mvuleni bado kuna mzee mmoja anayetembea na kiatu cha kushoto. Lakini sasa watu hawamcheki tena, wanamuita baba wa kumbukumbu. Na kila anapopita huacha fundisho: usimdharau mtu kwa muonekano, hujui kiatu chake kinamkumbusha nini. Asante kwa kusikiliza hadithi hii ya kiatu cha kushoto, na imani utakuwa umejifunza vya kutosha kwamba usimdharau mtu kwa mwonekano, hujui kiatu chake kinamkumbusha nini. Usimdharau mtu kwa kumuona kuwa haeleweki, hujui nini yanamkumba, hujui ni yepi yanamkumba.
Ikiwagusa, tafadhali bonyeza like, share na subscribe kwa hadithi zaidi kutoka Simulizi za Kimbunga. Ni mpaka wakati mwingine, tulia, fikiria na ishi kwa hekima. Jina langu naitwa AJ. Karibu.